Umeshindwa kulea familia yako, unaweza kulea chama? Tulishapata mbunge sisi. Chege anatosha mpaka chenji inabaki. Mimi natoka Butiama kule kwa baba wa taifa. Najua kazi iliyofanyika na Chege. Kazi kubwa aliyofanya Chege, kila mmoja ndani ya mkoa wa Mara anasikitika na kushangaa, huyu angekuwa kwetu ingekuwaje? Lakini wapo ambao wanambeza kwa ajili ya udogo wake, kwa ajili ya ufupi wake, kwa kazi zake alizo nazo, wanaingiza ukabila katika uchaguzi huu. Yeyote atakayezungumza masuala ya ukabila ashindwe kwa jina la Yesu. Yeyote atakayezungumza masuala ya makundi, masuala ya udini, masuala ya rushwa ashindwe kwa jina la Yesu. Kama anakuja na pesa zake, kuleni pesa hiyo. Tena mdanganyeni kwamba ni wewe tu, hamna mwingine. Akifungua kwenye sanduku hakuna kura, ashangae. Sasa hivi wana Rorya tunataka kukimbia, sio kutembea. Tunataka kwenda juu. Tukimbie, tumechelewa. Hapa tulipokuwa tumechelewa, wenzetu wako mbele. Atakuja mtu mmoja analeta ukabila, analeta maneno, analeta utarafa. Uongozi hauko katika tarafa. Kama mwaka huu tarafa gani? Ya Nyanja. Mwaka kesho tarafa gani? Hivi ndio hivyo kweli? Hakuna utarafa kwenye uchaguzi. Uchaguzi tunamchagua kiongozi aliyenyooka. Sasa hivi maendeleo, hatuhubiri ukabila ndugu zangu. Mimi nikiondoka hapa leo, nikienda Butiama nitawaambia mambo yafuatayo. Nimetoka Rorya, wamenithibitishia Chege anaendelea kuwa kiongozi. Sasa ili Chege ashinde, lazima tuchague viongozi wa serikali za mitaa. Tuchague wenye viti wa vitongoji. Tuchague wenye viti wa vijiji. Mnanielewa? Uchaguzi ni mwaka huu. Chagulika. Msituteulie viongozi ambaye akija hapa anadaiwa madeni. Mmenielewa? Tangu amechaguliwa hajawahi kusoma mapato na matumizi. Hajawahi. Akisimama kwa watu wanakema. Mnatuletea kiongozi ambaye ni mwizi wa kuku, haiwezekani. Tunataka kuchagua akisimama hapa, huyu ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Ubwere, mnasema sawa. Sio mnasema na huyu, huyu hatumtaki. Kaeni vikao, chagueni kiongozi anayechagulika, na kiongozi bora anatoka Chama cha Mapinduzi. Tumenielewa? Uchaguzi unaokuja sasa hivi hatujaanza uchaguzi wa madiwani wala wabunge. Lakini kwa wale wa kila Kinyenche, pale ambapo hakuna diwani, diwani wana Kinyenche, wana diwani? Yule wa Chadema ni diwani? Anzeni kampeni leo ya kumuondoa. Wale wa chama cha upinzani, kama yupo wa chama kingine, kampeni zianze leo, aondoke. Mmenielewa? Ila kama kuna diwani wa CCM, usizunguke zunguke, kaeni kimya, acheni maneno. Huyu bado muda wake. Huyu bado nini? Bado miaka yake mitano hajamaliza. Ila Wachadema wakafu wameshamaliza, watoke. Mnaelewa? Nimeambiwa kuna kata kama kadhaa wamechafua hali ya hewa. Ya kwanza ikiwa Kinyenche, wamechafua hali ya hewa. Na waagiza mchukue fomu mwanze kampeni leo, mumwambie salamu, mfalme amesema uanze kufunga virago. Mnanielewa? Tunataka kupiga deki nyumba yetu ya CCM, hatutaki uchafu. Hao ni sawa na buibui, wameingia ndani ya nyumba. Unapopiga deki unawaacha. Fagia wote watoke haraka. Mwambie mfalme amesema tumeanza kupiga nini? Na tunaanza kunyosha nguo zetu. Kama kuna chawa tunafanya nini? Hao chawa wote waondoke kuanzia leo. Tunataka Mama Samia akija hapa akute nyumba ni nini? Sio tena.
Kuna Wachadema hapa. Hapa sijui kuna wakafu. Anatafuta nini? Atafute nchi yake akagombee. Sisi kwetu hatuna, hasa mkoa mzima wa Mara tumeapa kwamba CCM ndiyo itakayotawala. Viongozi madiwani mlionao ni wazuri mno, wapigie madiwani makofi.